Sasa kama chanzo chake ni Mungu, hiyo ndio inatupa tafsiri ya kusema hilo ni neno la nani? La Mungu. Na tumekuwa na nafasi kadhaa ya kusema tunajuaje kama hili ni neno la Mungu? Moja, tukasema tunaangalia kutimizwa kwa unabii. Vitu vilivyosemwa kwenye Biblia vimetimia. Sawa? Bwana asifiwe. Nani Isaya alipotabiri, Isaya sura ya 9, Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mwana mwanaume. Ilikuwa ni mwaka 680 kabla ya kuzaliwa Yesu. Sawa? Mwaka 600 na ngapi? Na 80 kabla ya kuzaliwa Yesu. Baada ya miaka 680 Yesu akazaliwa. Lakini Isaya alikuwa anatabiri, anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mwana mwanaume, uwezo wa kifalme huko mabegani mwake. Miaka 680 baadaye unabii ukatimia. Yeremia alipotabiri akasema taifa hili litaenda utumwani Babeli, litakaa miaka 70. Muda ukaja, sawa, wakati wa Yehoyakim taifa likachukuliwa kwenda utumwani Babeli. Unakumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Kilichosemwa kwenye Biblia kimetimia. Nyakati za mwisho atatokea manabii wa uongo. Ilisemwa zamani, hii haijasemwa leo. Ilisemwa zamani. Nyakati zetu tunao manabii wa uongo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo pale ambapo tunasoma kwenye Biblia, tunasoma neno alafu tunaona kutimia. Lakini tunaangalia namba 2, historia ya Biblia. Kutazama historia ya Biblia. Sawa? Wale walioenda shule za sekondari wakasoma na shule za msingi walikuwa wana define history, wanasema history is a past event. Sawa? Ni study of past events. Ndio history hiyo. Lakini ukija kwenye Biblia Biblia hii ina historia ya yaliyopita, yaliyopo na yatakayokuja. Yaani ukisoma Biblia, ukishika hiki kitabu, yaani una mwanzo wa dunia, una hapa dunia ilipo, una mwisho wa dunia. Ukiwa na hiki kitabu kimoja. Yaani kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Yaani hiki ndo ukisoma kinakuonyesha haya yote yataisha, kuna mengine yatakuja. Hakuna kitabu cha historia namna hii. Vitabu vya historia vyenyewe vina habari za nyuma tu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukifungua Biblia unaona hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzoni kabisa, wakati hamna kitu. Alafu unakuja kuona vilivyopo leo. Alafu unasema ile dunia hii itakunjwa kama karatasi, itatupwa motoni. Alafu itatokea mbingu mpya na nchi mpya. Kwa ukichukua hii Biblia inakuonyesha yaliyokuwepo, yaliyopo na yatakayokuja. Mwenye uwezo huo ni Mungu tu, hapana mwanadamu mwenye uwezo huo. Anayeweza akasema wanadamu tuna uwezo wa kusema yaliyopita baada ya kwenda kujifunza. Tukakaa tukatafiti, tukatafiti, tukatafiti vilivyopita, tukaandika vitabu. Tanzania ilitawaliwa na Uingereza mwaka gani mpaka mwaka gani? Si tulienda tukasoma kwenye historia huko nyuma, tukaandika na sisi. Lakini hatuwezi kuandika ya kwamba parapanda itapigwa, kanisa litanyakuliwa, alafu baada ya miaka 7 kutakuwa na miaka 3.5 ya dhiki hapa, kutakuwa na miaka 3.5 ya dhiki kuu, alafu baada ya hapo miaka 7 itaisha, huko mbinguni patakuwa na hukumu ya watakatifu. Baada ya hapo atakuja Yesu na mwaliko wa malaika, atatawala dunia kwa miaka 1000. Hiyo ni baadaye sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Hivyo vitu tunaweza tukapata kuvifikia tukiwa tunaiangalia hii Biblia. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana vitabu vingine vya dini zingine ni hadithi, sio neno la Mungu, ni hadithi. Hata wao wakisoma wanasema hadithi ilivyoandikwa na fulani fulani, hadithi 126, na wao wenyewe wanajua kabisa these are hadithi. Wao wenyewe wanajua sio neno la Mungu, wanajua hizi ni hadithi. Kwa hiyo wakienda kanisani wanahadisiana hadithi, hadithi, hadithi. Mbona muendelezi watu wa Mungu?
Njoo uongo, njoo utamu.
Sawa. Ndio wanaambia hadithi, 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 njoo uongo, njoo utamu kolea. Wanaanza kutudanganya, afu utamu unakolea. Sawa. Sio walikuwa wanatuambia hivyo zamani. Yesu asifiwe. Ndivyo vitabu vya dini nyingi vilivyo. Wewe wafuatilie tu, hata akisimama mtu pale anatoa hadithi ya mtu fulani kule nyuma.
Hawana uwezo wa kusema. Sisi tuna uwezo wa kusimama hapa tukaifundisha kesho, ukatoka hapa unajua kesho yako. Tunayakuta wapi? Tunayakuta humu ndani. Na Bwana libarikiwe. Ndio maana kila siku nawafundisha watu wa Mungu, nawaambia, yaani kama hili dini hili wameligeuza hili Ukristo limekuwa dini, basi tulibebe kama dini. Hili ndio la ukweli, hakuna lingine la ukweli. Tukilibeba kama dini hivi hivi. Japokuwa hii ilianzishwa isiwe dini. Ilianzishwa uwe ufalme kabisa. Yesu alikuja ili kuanzisha ufalme. Hakuja kuanzisha dini. Lakini waliojiunga kwenye ule ufalme wamebadilisha, wamefanya kuwa dini. Dini ni utaratibu wa wanadamu kumtafuta Mungu. Sawa? Ndio tafsiri ya dini. Yesu hakuja hapa ili tumtafute. Yesu alikuja kututafuta sisi. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Luka 19:11, 10. Yesu asifiwe. Kwa angalia sasa, tunasema tukifata historia, lakini tunakuja kuangalia mtiririko wa vizazi. Yaani ukiangalia Biblia, yaani hapa tukianza hapa, nyinyi wenyewe ni mashahidi hapa, tuanze kufuatilia ninyi ukoo wenu. Tuangalie tu ukoo wenu. Tutajie babu yako wa sita. Juzi pale Kiera, nilikuwa Kiera pale, babu mmoja analalamika. Wamemkamata mwanaye huko Moshi. Wanamwambia ataje majina ya babu yake wa saba. Kwa hiyo mtoto anamuuliza baba, eti babu yangu wa saba, na babu wa saba, unajua babu wa saba? Yaani babu yake babu, babu yake babu, babu yake babu, mpaka saba. Mtoto kampigia, mtoto yuko polisi kakamatwa. Anampigia baba, baba wanataka nitaje. Yule mtoto wa yule mzee amekaa sana huko Uingereza. Kwa hiyo alipopita huko yuko bize bize huko Moshi, watu wa uhamiaji wakamshtukia kama sio raia, wakamkamata. Sawa? Hawezi kutaja. Baba mtu mwenyewe hawezi kutaja. Baba mtu, mtoto hawezi, baba hawezi. Kwa hiyo baba akachukia, anamuuliza yule askari wa uhamiaji, wewe unamjua babu yako wa saba wewe? Unamjua? Amekasirika. Amekasirika kabisa. Anambia mzee nini? Hawana akili hao. Hawana akili. Nini kimetokea? Sawa? Sisi hapa, yani utasikia anaitwa Makunja Obeid Bwire. Wengi tunaishia tu hapo hapo. Lakini tukienda kwenye Biblia, yani kutoka kwa Adamu, kutoka kwa Adamu mpaka kwa Yesu. Sawa? Hiki ndicho kitabu cha ukoo wa Yesu. Ukisoma Mathayo 1:1. Sawa? Huyu akamzaa, huyu akamzaa, huyu akamzaa, huyu akamzaa, huyu akamzaa, huyu. Yaani kuna rekodi ambazo zinatoka kwa Mungu. Yaani Adamu mpaka kwa Adamu, Adamu kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inatupa muunganiko kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ni sisi tunaweza tusijifunze, tusijue, lakini Biblia inatoa muunganiko kamili. Jina la Bwana libarikiwe. Vitabu vya madini mengine na madhehebu mengine vinaanza tu na mwanzilishi wa hiyo. Tukipata kitabu cha The Holiness and Holy Spirit Church kitaanza tu na mimi. Basi. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatupa picha kusema hilo ni neno la nani? La Mungu. Kwa kama ni neno la Mungu, sasa kuna kitu jana nilikifundisha jana. Kinasema, nitamuhimidi Bwana aliyenipa shauri. Nataka kuanza pale kama wakati uliopita. Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri. Sio atakayenipa shauri, aliyenipa shauri. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatupa picha ya kusema hivi, kila kitu ambacho kimeandikwa humu ndani kilishapita. Oh, sasa hapa inabidi mnielewe vizuri. Yaani wakati hivi vitu vinaandikwa, sawa? Yaani oh, kumbe tu tutaenda vizuri. Hebu twende Zaburi. Twende Zaburi. Nataka tujifunze ni sauti ya Mungu. Amen.
Zaburi 10 na ngapi? 19 mstari wa 105. Tuanzie pale.
Zaburi ya 119 mstari wa 5. Ningependa njia zangu ziwe thabiti.
119 mstari wa 105.
Mstari wa 105.
Ndio.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu, wa njia yangu.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Sawa? Tunajifunza hivi, Mungu anasema kupitia neno. Sawa? Anasema kupitia nini? Neno. Mungu. Kama Mungu anasema kupitia neno, tuna msingi tunasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Nimefundisha nikasema hivi, kusikia sauti ya Mungu panahusisha kuona na panahusisha kusikia. Sawa? Nikafundisha siku ya kwanza nikasema hivi, pana uwezekano kabisa usije ukasikia sauti lakini ukaona picha, lakini kutoka kwenye ile picha lazima usikie. Sawa? Nikawa nafundisha nikasema kwenye kitabu cha Ufunuo, Yohana aliposikia sauti akasema nitageuka niione hii sauti. Alipogeuka akaona vinara vya taa saba. Sasa watu wa Mungu, Alisikia sauti akasema nitageuka nione sauti hii. Alipogeuka hakuona sauti, akaona vinara vya taa. Kwa hiyo ili mtu aone panahusisha mwanga. Bwana asifiwe. Ukiwa na macho, taa zikazimwa, macho unayo, kukiwa na giza huwezi kuona. Bwana asifiwe. Ili uone lazima pawe na mwanga, alafu pawe na macho. Kwa sio tu kwamba mimi nina macho. Macho yakiwepo alafu mwanga usiwepo, huwezi kuona bado. Mwanga ukiwepo, macho yasipokuwepo, huwezi kuona bado. Kipofu haoni si kwa sababu hapana mwanga, haoni kwa sababu hana macho. Kwa hiyo kuona ni matokeo ya macho na mwanga. Kwa Biblia inasema neno lako ni taa. Jina la Bwana libarikiwe. Neno lako ni taa. Kama neno la Mungu ni taa, maana yake tukishakuwa na macho ya kiroho alafu tukapata neno, tunaweza tukaona vya kiroho. Amen. Na tukiona vya kiroho, sisi hatuoni, sisi tunasikia. Yesu asifiwe. Yaani wewe unaona alafu unakuja kutuambia kazi imeisha. Umejuaje kazi imeisha? Haukusikia sauti inasema kazi imeisha. Wewe umeona. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa kule Inyara juzi, nikawa naambia watu wa Mungu. Tumemaliza mkutano. Nikawaambia kazi ya hapa imeisha. Unadhani nilisikia sauti? Niliona. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu alikuwa ananiongoza stage kwa stage toka tunaanza mkutano, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka siku tunamaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamaliza, nikadeclare kabisa kazi ya Inyara imeisha katika roho. Nikamwambia mchungaji, ni kazi yako sasa kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Niliona. Sasa angalia, nasema neno lako ni taa. Sasa ni nini kinawezesha kuona? Ni neno. Ndio nasema hii ni channel ambayo Mungu anaitumia kuzungumza na sisi. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Bwana asifiwe. Sasa nina kitu ambacho nataka kuingiza hapa, kinasema hivi, nimekwambia mwanzo hivi, nitamuhimidi Bwana aliyenipa shauri. Kwa maana ya kwamba ili neno linasema hivi, I will bless the Lord who has given me counsel, ambaye amenipa. Ili neno linapokuja, ili neno si kama ni la baadaye, ili neno limeshatolewa. Bwana asifiwe. Kwenye lugha ya Kiebrania, Biblia iliandikwa kwenye Kiebrania wakatafsiri wakaleta kwenye Kiyunani, Agano la Kale lile. Kiebrania tulisema ni lugha ya Kiebrania kimsingi, unajua sio lugha nyinyi mnaelewa. Kiebrania nimesema jana, mtu wa kwanza kuitwa Mwebrania ni Ibrahimu. Alipotoka Mesopotamia kule Uru wa Ukaldayo akaenda kule Kanaani.
Alipokutana na wenyeji wa ile nchi wakasema huyu ni Mwebrania, wakiwa na maana gani? Mtu wa ng'ambo. Huyu sio, hajazaliwa hapa, huyu ni mtu wa ng'ambo ya pili. Wakamuita Mwebrania, kama vile ambavyo tunaita Ukaja.
Wakimbizi.
Mnakumbuka Ukaja? Hamna Wanyakyusa. Wajanga. Huyu ni mjanga. Wakisema ni mjanga ndo kabila lako. Maana yake ni wakuja. Unaro kabila lako umekuja nalo hapa. Sawa? Lakini hao wenyeji wanakutambua wewe kama wakuja. Hilo sio kabila lako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sasa tukizungumza Kiebrania, hii ni lugha ambayo Mungu alianza kuzungumza na nani? Na Ibrahimu. Jina la Bwana libarikiwe. Lugha ambayo Mungu alikuwa anasema na Ibrahimu ndio Kiebrania sasa. Lakini huyu ni mtu wa ng'ambo. Tunakuja tunasema ilinakuja, unajua ukishaitwa mjanga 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 mjanga, baadaye watu wanajua ni mjanga kweli, lakini wanamaanisha wakuja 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 hivyo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa sasa tukiwa tunaisemea Biblia, Biblia yenyewe inasema hivi, yani kinachoandikwa humu ndani kimekamilika. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Yesu asifiwe. Hebu tuende Isaya. Isaya 53. Nataka tuone, yani neno hili ambalo tunasema Mungu anazungumza kupitia neno. Neno sio kama litakuja baadaye. Neno tayari limeshatolewa na tunalo. Yaani bahati nzuri tumepata neema, tunaweza hata tukalificha kwa pani hapa. Sawa? Limekusanywa humu ndani. Zamani haikuwa rahisi kukusanya. Ndio maana Yesu alipoenda kwenye sinagogi wakamwambia, akasoma kwenye kitabu cha Isaya. Sawa? Akaletewa chuo cha nabii Isaya. Lilikuwepo ligombo kubwa kabisa pale la Isaya. Yalikuwa ni makubwa. Ni leo tu hivi vitu vimekuwa vidogo vidogo mpaka kwenye simu unaweza ukawa na matoleo zaidi yote ukawa nayo kwenye simu. Zamani lilikuwa ni kitabu kweli, ni maana walikuwa wanaita chuo. Unafikiri walikuwa wanasema tu chuo? Ilikuwa ni kitabu kweli. Kwa sababu watu walikuwa na miandiko yao mikubwa mikubwa ile, wanaandika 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 kutoka Isaya 1 mpaka Isaya 60 na ngapi? 66, 66. Yesu asifiwe. Isaya 53 mstari wa kwanza.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Aya, hatua kwa hatua, sikiliza sasa. Nani aliyeamini taarifa tuliyoleta? Sawa? Twende.
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Ndiyo.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo.
Sasa sikiliza sasa, mtu wa Mungu. Maana alikuwa, wote tunaelewana hapa, tunasema habari za nani hapa? Tunasema habari za Yesu, amen. Maana Yesu alikuwa mbele za Mungu kama mche mororo. Haisemi maana atakuwa kama mche mororo. Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo. This is a past tense. Sio watu wa Mungu. Huu ni wakati uliopita. Huyu anayeandika Isaya huyu, Yesu hata hajazaliwa duniani. Inaeleweka hii? Yesu hajazaliwa duniani bado. Habari tunayoisoma hapa ni habari ya baadaye. Nimekwambia kitabu cha Isaya kimeandikwa mwaka 680 mpaka 720. Zamani walikuwa na hesabu, wanatoka juu wanashuka chini. Sawa? Ukienda kwenye historia walikuwa wanasema mwaka wa 10, wa 9, wa 8, wa 7, wa ngapi, wa ngapi. Kalenda iligeuka baada ya kuzaliwa Yesu. Ndio wakaanza wa kwanza, wa pili, wa tatu, wakaendelea. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Na naambia huyu jamaa ni wa kipekee. Wewe mtu unazaliwa duniani afu kalenda ya dunia nzima inabadilika. Unadhani ni rahisi? Yaani kalenda inageuka, watu walikuwa na hesabu 9 8 7 6, unazaliwa wewe anaanza 1 2 3 4. Una upekee wako wewe. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Maana yake Yesu alipozaliwa dunia yote ili acknowledge kwamba Yesu amezaliwa. Automatically watu wali acknowledge kwamba Yesu amezaliwa, tunabadilisha kalenda. Si sawa? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo. Alikuwa mbele zake kama mche mororo. Nimesema hii ni past tense. Yaani neno la Mungu linapokuja kwetu linakuja katika wakati uliopita.
Yaani tafsiri yake ni nini? Mungu alishasema tayari. Sio kama atasema. Yaani uendi pale kutafuta ambacho atasema Mungu. Unaenda kutafuta alichosema Mungu. Kwa hiyo humu ndani tunaenda kutafuta ambacho Mungu alishasema. Yesu asifiwe. Usipoelewa hapa tutabishana. Yaani hapa hii Biblia utakuwa unasoma uambuli chochote huko. Alikuwa mbele zake kama mche mororo, ndio.
Na kama mzizi katika nchi kavu.
Ndio.
Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata kumtamani.
Jamani, ni kweli. Hajazaliwa bado, hajasulubiwa bado, hajateswa. Yaani hajaenda hata msalabani. Lakini Isaya anapomuona, anaona, yani Isaya anapomuona Yesu, anaona ile taswira ya Yesu msalabani pale. Kwa sababu Yesu akiwa msalabani ile siku ya Ijumaa. Sawa? Siku ya sita ile. Sawa? Ile siku ya sita Yesu akiwa msalabani halikuwa hajulikani kama ni Yesu. Kwa sababu Maria Magdalena anapokutana na Yesu Jumapili asubuhi, anamuuliza Yesu, anadhani ni mtunza bustani. Umemuona Arabia? Mama, unamtafuta nani? Yesu anamuuliza Mariamu, unamtafuta nani? Wamemuiba hapa bwana wangu, wamemuiba. Akidhani ni mtunza bustani. Alikuwa na picha ya Ijumaa, leo ni Jumapili. Pale msalabani Yesu alikuwa amepiga, amenyofoa nyama zote. Nadhani ni filamu ya Yesu hii tunaangaliaga. Ile ni filamu ya Brian Deacon, sio ya Yesu. Sawa. Yesu alinyofoa nyama zote. Ile mijeredi walikuwa wakipiga wanavuta hivi wanatoa nyama. Huku kichwani kuna kofia ya miiba. Wakipiga wamenyofoa. Ni mifupa tu ndo haikuvunjika. Na kwa nini? Ilitabiriwa. Ukisoma Zaburi, anapotunga Zaburi anasema mateso yake mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Anasema hivi, mfupa wake haukuvunjika hata mmoja, pamoja na kunyofolewa nyama zote zile, hapana mahali ulivunjika mfupa. Ilikuwa ni hatua ya mwisho baada ya mateso. Kilichokuwa kinafanyika baada ya mateso, walikuwa wanawashusha pale msalabani kabla sabato haijaingia. Walikuwa wanawashusha pale msalabani, wanawavunja vunja mifupa, alafu wanawatelekeza wakajifia huko. Sawa? Ndio maana Yesu alipokata roho, Pilato anashangaa, amekufa mapema hivi? Walikuwa hawafi pale msalabani pamoja na mateso yote. Walikuwa wanashushwa wazima wazima, wanavunjwa vunjwa mifupa. Lakini kabla ya zamu ya kuvunja mifupa ya Yesu haijafika, wakashangaa Yesu ashakufa tayari. Ndio ile wanajiridhisha. Pilato akamwambia yule askari kiongozi, jiridhishe kama amekufa. Akachukua ule mkuki akachoma ubavuni, yakatoka maji pamoja na damu. Akatoa ripoti, huyu amekufa kweli. Sawa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Anasema hana umbo wala uzuri. Ni past tense. Kwa unapolishika hili neno, Mungu hasemi nitakuponya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Alilipa deni yangu. Sasa tukiimba sisi leo hapa hivi alilipa, si tunaimba kwa sababu Yesu alishalipa. Lakini wako watu walikuwa wanaimba hapa Yesu hajalipa. Sawa. Kwa gharama ya mauti. Maana yake ni nini? Yaani kitu ambacho nafundisha hivi. Yaani Mungu akisema hivi, nimekubariki, hahitaji tena muda mwingine aje aanze sasa kama mchakato fulani kakukubariki. Mnaelewa? Yaani past tense maana yake imepita tayari. Nimekubariki tayari, hiyo tayari. Hakuna tena kingine kinahitaji kufanyika pale. Yaani kwenye kazi ya Mungu hiyo imeisha. Hiyo imebaki ya kwako na ya kwangu. Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo. Yeye hana umbo wala uzuri. Endelea kusoma.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu.
Unaona sasa? Nataka tu upate ile lugha ambayo inawasilishwa pale. Alidharauliwa, sio kama atadharauliwa. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Ehe.
Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko.
Mnajua kwamba huyu Isaya anayeandika habari zake bado mpaka sasa hivi ni neno. Mnaelewa?
Mpaka hivi Isaya anavyoandika bado ni neno, yuko mbinguni. Hapo mwanzo kulikuwako neno na neno alikuwako kwa Mungu. Kwa sababu baada ya miaka 680 ndo Gabriel anakuja anasema salamu Mariamu, umepata neno. Yaani baada ya huyu kusema hivi anavyosema, miaka 680 baadaye ndo anatokea Gabriel anasema salamu Mariamu, umepata neno. Lakini huyu anaposema tayari vitu vilishakamilika tayari kule. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana yani Mungu akipata fursa ya kusema na wewe, Mungu anakuonyesha vitu ambavyo unaweza ukasema something is wrong here. Something is wrong, what is going on here? Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jana, jamani watu wa Mungu, si tuna mkutano hapa? Jana tulipotoka hapa kwenye ibada, mimi utadhani kama nilikuwa naangalia kama vile niko kwenye kompyuta yangu hivi. Nilisema nilale kidogo niamke baadaye niombe wakati najiandaa na mkutano. Nikawa kama naangalia kwenye kompyuta. Sasa kama sinema, bonge la kitu pale juu mkutanoni pale. Ishara na miujiza vinatendeka hapo wewe. Yaani nilishtuka, ilibidi niangalie kompyuta. Hii kompyuta iko on au imekuwaje? Sijawasha niliwachia kompyuta sijui. Yaani nikashangaa yule jamaa amefanya vitu, amemaliza akazungukia huo uwanja, nikakutana na yaani mimi mwenyewe nilikuwa hapa naona, mimi nilikuwa hapa naangalia hapo. Naona ishara, miujiza sio ya kawaida. Alafu jamaa akazunguka, alipofika kwangu akasema njoo nikuongezee upako kidogo. Ah, Mungu wangu, nikashtuka. Nikasema nahisi leo itakuwa hivi. Ndio ilikuwa hivi. Nataka ujue lugha ya Mungu. Yaani Mungu akija kwako anakuja kwenye ile zamani yako. Yaani wewe ulipokuwa unaumbwa, ulipokuwa unatengenezwa, ulitengenezwa uwe mwimbaji wa kimataifa. Kwa kila wakati Mungu akikutokea anakutokea kimataifa. Sababu ndivyo alivyokutengeneza. Na kila akikutokea kimataifa, wewe unataka kutokea kibinafsi. Hapo ndo mnapishana na Mungu. Mungu Bwana uwe Mungu Bwana uwe na uhalisia Bwana Mungu. Wewe anakuwaje na uhalisia wakati anakuumba alikuumba kama mwinjilisti wa kimataifa? Yaani alikuumba ili usimame mbele ya maelfu ya watu. Kwa kila wakati akikujia tayari haujasimama mbele ya watu, lakini kwake umeshasimama tayari mbele za watu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kufundisha ili neno ulijue, ili unapoingia humu ndani ujue kilichoko humu ndani cha kwangu kilishakuwa tayari. Yesu asifiwe. Neno la Mungu ambapo tunakaa hapa tunajifunza, hii ni njia, ni channel ambayo Mungu anaitumia kusema na sisi. Sasa usipojua utakuwa unasoma vitu unahisi kwamba vitakuja kutokea baadaye. Vilishakamilika humu. Haviji baadaye, vilishakamilika humu. Bwana Yesu libarikiwe. Yesu asifiwe. Unalala usiku, unaona maono kanisa limejaa. Unakuja asubuhi unakuta uko peke yako. Unasema haya ni mawazo tu haya. Haya ni mawazo. Hayo sio mawazo. Subiri siku moja. Yaani wewe ujue kabisa huyu ni Mungu amesema na mimi, subiri siku moja. Utakuwa wewe mwenyewe unasema ndio haya maono niliona siku ile. Yaani vitu vinakuja kwenye uhalisia wake, unaanza kushangaa. Kwa sababu gani? Mungu anasema na wewe. Cha msingi unachohitaji kujua, unajua yule jamaa alichokuwa anafanya pale, ile ndo desire ya moyo wangu. Sawa? Yaani operation alikuwa anaendesha pale mlimani pale. Ndo hicho ambacho nataka. Ndio maana kila siku nawaambia tuombe uhalisia jamani, tuombe uhalisia. Ndio hicho ninachotaka. Watu wanakombolewa, watu wanafanya nini? Watu wanafanya yani kuna vitu vinaendelea visivyo vya kawaida pale. Lakini hivyo vitu ni very spiritual, watu wanakombolewa huko mitaani huko, vinaendelea huko rohoni. Sawa? Kwa mimi siku nasimama hapa nadhihirisha tu. Usipokuwa mfuatiliaji mzuri, nimewaambia kule Inyara nikamwambia hivi, ili uende na Mungu vizuri, usisahau mlikotoka na Mungu. Sawa? Na ukitaka pia kumbaini shetani, ujue ulikotoka na Mungu wako. Kuna sehemu tu utasema, ah, mbona siku ile Mungu kuniambia hivi na leo unataka kuniumbisha. Hicho ndo kinatunusurugi mara fulani. Yaani tulikoanza na Mungu tunaendelea, tunasema, lakini siku ile Mungu ulisema hivi. Jidhihirishe kweli kama ni wewe. Anashindwa kujidhihirisha, si ni shetani?
Unashtuka, unasema kumbe sio Mungu. Ukisahau nyuma, shetani anakuchukulia katikati hapo. Unaanza vizuri, halafu unamaliza vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Alichubuliwa kwa maovu yetu, maana ameyachukua masikitiko yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sio sisi tutapona, sisi tumepona. Kwa ikija zamu ya uponyaji, neno la Mungu halisemi utapona. Neno la Mungu linasema ume, ume, ume. This is the present perfect tense. Umepona, si ndio? Ni kweli? Wazungu. Yesu asifiwe.